Usisahau kusubscribe channel yetu.
Kwa majina naitwa Rahma Rajabu Sikazwe, ni mwanafunzi wa Chuo cha Uhasibu Arusha, ngazi ya diploma, kozi ya Business Management. Nipo hapa kwenye maonyesho ya Makisatu yanayofanyika uwanja wa Jamhuri Dodoma, lakini nimekuja kama mwanafunzi, lakini mkurugenzi wa bidhaa za Mama Samia Products. Kama unavyoniona hapa mbele, nina product mbalimbali ambazo ni ubuyu wa aina tofauti kabisa. Kuna ubuyu ambao tumeutengeneza na asali, iliki, abdalasini pamoja na karafuu kwa mbali ili ilete flavor ya tofauti ambayo itakusaidia kwenye mwili, katika kinga za mwili kwa vijana, watoto, rika zote unakuwa unatumia ubuyu huu. Ni wa tofauti kwa sababu tunatengeneza wenyewe na ingredient ambazo tunaziweka, tunazingatia kiwango cha ubora cha namna gani sukari au namna gani ubuyu, yani asidi gani iwe ili izingatie na mtumiaji. Tumegundua matatizo mengi yanayotokana na hizi product, ikiwemo tatizo la kisukari, tatizo la watu kutokuwa na mishipa imara, tatizo la meno ni tatizo kubwa ambalo linasumbua jamii nyingi sana, especially kwa mazingira ambayo wanakaa yenye maji yenye chumvi. Sasa tukaja na solution ya kuona kwamba tutatengeneza bidhaa ambazo zitazingatia ubora, pia tutatengeneza bidhaa ambazo ni za kibunifu, za tofauti. Ukiangalia asali, kila mtu anaweza akaitumia asali kwa mfano inasaidia tumbo. Mfano pia ubuyu una wingi wa vitamini C, lakini pia una madini ya calcium, potassium. Ukilinganisha kiwango cha calcium na potassium iliyokuwa kwenye maziwa na ubuyu ni mara mbili ya ubuyu, calcium yake iliyokuwa huku ni nyingi. Lakini ukiangalia pia kwa mama mjamzito anashauriwa pia kutumia madini au vitamini C kwa wingi kwa ajili ya ukuaji wa mtoto. Lakini utaona ubunifu wetu pia upo kwenye package. Kama unaona hapa kuna package za kifuu, ambacho kifuu hiki ni asili ya Mtanzania kabisa. Yaani unatumia nazi, ukimaliza pia utakuwa umesevu mazingira yako kwa kutumia hiki kifuu kama sehemu ya package, kukisafisha vizuri kabisa, lakini utatia na foil ili upaki vizuri ubuyu wako. Ni ubunifu ambao pia hata ukitangalia maeneo mengine haijawahi kutokea, na ni sisi ambao tumeona hii ni njia nzuri ya kutatua matatizo ya uchafuzi wa mazingira. Lakini unatuona hapa hizi products tumebuni pia namna gani mtumiaji wetu atatumia ili usichafuke. Unaweza ukawa kwenye mazingira ambayo unatamani utumie, lakini utakuwa upo mchafu. Tukakuletea na kijiko ambacho utatumia kwa kuchotea ubuyu wako, utakula vizuri. Sasa niwaambie tu watizamaji kwamba Chuo cha Uhasibu Arusha ni chuo kizuri ambacho kinaifanya career yako kuipractice. Kama unavyojua nilivyokuambia mwanzo, mimi nasoma business management. Kwa hivyo kile ambacho nakisoma darasani ndicho ninachokuja kukipractice kwenye biashara yangu. Lakini Chuo cha Uhasibu Arusha kinakuunganisha na wataalamu wanaotambua masuala mazima ya kila career ya mwanafunzi na kukuunganisha nayo kuondosha lile wazo lako kwenye fikra kulifanya katika utendaji. Unaona hapa tuna hizi product, lakini tuna mawakala maeneo mbalimbali, na anayehitaji pia huwa tunamsafirishia, tunamfundisha namna ya kutengeneza, na tuna IAA Business Startup ambayo inatusaidia sisi kuyafanya yale mawazo yetu sasa kuyaboresha. Tuyafanyie nini, tufikie wapi, yani namna gani utafikia wateja, soko lako ni kina nani, na unaunganishwa na wataalamu wengi kama SIDO, TRA tuna leseni, BRELA tumesajili, sio Mama Samia product tunaitumia tu kama rais wa nchi, lakini tumeisajili BRELA. Karibuni sana IAA the next level.
Usisahau kusubscribe channel yetu.